Magufuli niliwatundika mpaka wakarudi nyuma, mpaka wakaacha walichokuwa wanafanya. Mimi I like truth. Truth is God. Sipendi kuonewa na sipendi kumwona mtu yeyote anaonewa katika uso wa nchi. Kwa hiyo kwa hili nasema si sawasawa Mheshimiwa Spika alivyofanya. Jambo lingine ambalo naliona ni kuonyesha kwamba deni la nchi limesababishwa na Mama Samia na kumweaken, kumfanya Mama Samia adhoofu. Ile bidii yake ya kutafuta fedha kushoto, kulia, magharibi, wapi itadhoofika, alafu atashindwa kuisaidia nchi. Kwa hiyo ni nia ovu. Na mimi kwa sababu ya nimedigest na nikafikiri kwamba kwa maneno haya na kwa usemi huu haijawahi kutokea mkuu wa mhimili akatoka wazi point blank anampinga rais wake na mwenyekiti wake wa chama. Ndugu zangu, ieleweke, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, spika sio lazima awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mtu yoyote anaweza kuomba kama ana sifa ya kuwa spika akawa spika bila kuwa na chama. Lakini spika wetu wa sasa Job Ndugai ameingia kwa Chama cha Mapinduzi, kwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alipokuwa anapiga anampiga mwenyekiti wake, alipokuwa anapiga anampiga rais wake na mwenyekiti wake wa chama na chama ambacho kimeunda serikali. Kwa hiyo mimi nawaza there's a fishy story. Mwanzoni alipozungumza mimi niona kama hoja vile, niliona kama ni hoja, sababu alikuwa anazungumza kwa nguvu vibrant. Nikamtumia na message nikamwambia this is Ndugai I know, kwamba Ndugai nayemjua ndio anasemaga. Nikamtumia this is Ndugai I know, akaniambia mtani, naumwa, nimechanja lakini mimi naumwa. Nikamwambia mtani, hautakufa mpaka tumalize safari, maana yake tufike 2025. Unanielewa eh? Ni baada amesema maneno hayo tarehe 26 mwezi wa 12, tarehe 8 baada ya siku 9 baadaye anatoka tena kusema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, Mungu nisamehe, Watanzania mnisamehe. Come on. What kind of a person, ni mkuu wa mhimili wa namna gani anaweza kusema jambo A mbele ya Tanzania yote alafu baada ya siku 9 akalibadilisha? Je, tutamwaminije kwamba kuna mambo mengine atayabadilisha yawe kitu kingine na tutapata hasara kiasi gani? Kwa hiyo mimi nashauri, namshauri yeye, natumia wanahabari kumshauri yeye, namshauri bosi wangu kwa unyenyekevu kabisa, hali ni mbaya, kwa sababu tayari kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi bungeni ambao tutaambatana mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu, kwa sababu spika ni kaka yetu, kwa maana kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kama sisi na amechaguliwa na Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania kuwa spika. Kwa hiyo wabunge wataambatana na mama, atajikuta kwenye bunge pale anapwaya na nchi itapwaya na tutagawanyika makundi mawili. Na mshauri Mheshimiwa Spika Job Ndugai ajiuzuru na awaachie Watanzania wengine watakaomsapoti mama kuifanya hii kazi barabara, na ili mama ng'ae na nchi ng'ae na twende kule ambako tunatakiwa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nimewaita wanahabari kwamba ni ushauri wangu hii mambo ya kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu nisamehe na Watanzania nisamehe. Tutasema mpaka mara ngapi? Kama umekubali umekosa, basi jiuzuru kwa sababu umekosa. Kwa hiyo mimi lengo langu ni kutaka kumsaidia mama. Sikilizeni niwaambie, mkopo aliyopata mama 1.3 trillion ni wa masharti nafuu kuliko mikopo tuliyowahi kupata. Na spika alikuwa anajua tangu mkopo unaingia bungeni. Spika alikuwa anajua, si mjumbe wa kamati kuu. Spika angempigia, spika angemtafuta. Kile kitendo cha spika kuzungumza mbele ya watu kulikuwa na kitu. Na anaposema kwamba jamani 2025 mtaweka mnayetaka, spika na mtu kwani? Spika na mtu anayetaka kumweka, kwa nini kusema hivyo? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwa ufupi, kweli ina gharama zake, and any truthful person would like to pay for the cost of truth. Kweli zina gharama zake. Ni bosi wangu, nitamkuta bungeni, lakini namshauri ajiuzuru ili nchi iwe stable na apatikane mtu mwingine ambaye anaweza kusaidiana na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye mpaka sasa hivi anafanya vizuri Kuiongoza nchi na kuipigisha hatua. Asanteni sana waandishi wa habari na Mungu awabariki. Nataka niruhusu maswali 10. Swali bovu litapata jibu bovu. Swali la akili litapata jibu la akili. Namkumbuka profesa wangu mmoja aliniambia, on every dubious question must attract a dubious answer. Kwamba swali la kipumbavu litaleta jibu la kipumbavu na swali la kisomi litaleta jibu la kisomi. Simaanishi na kutisha kuogopa na kutisha kuuliza swali, lakini naruhusu maswali 10 utajibu instantly, baadaye nitawaruhusu muondoke. Karibu. Unasema wewe ni natokea wapi na swali lako ni lipi? Kama hakuna swali, ndiyo, karibu.
Mheshimiwa GWAJIMA, naitwa Msuya, natokea gazeti la Raia Mwema.
Msuya, unatokea gazeti la Raia Mwema, karibu.
Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kufahamu kwa maelezo yako ulipozungumza hapa, umeonyesha kwamba baada ya kusikia kauli ya spika ulikiri kwamba huyu ndiye spika unayemjua. Sasa baadaye nasema alipoomba msamaha na yeye amekubadilisha. Sasa Tanzania kuelewa katika upande, sababu kama yale yaliyoongea uliyaelewa, yeye kuomba msamaha na maana yale yameshakuwa ni sio ya kweli, na mwanzo ulikuwa unaona ya kweli, na kwa vigezo gani ulitumia kwamba ukaona ni ya kweli? Swali la kwanza.
Ukiuliza swali moja na kujibu itakuwa rahisi. Nilimwambia this is a Ndugai I know. Hilo neno lina mambo mengi sana. This is Ndugai I know. Umeelewa eh? Hicho ndicho nilichosema. This is Ndugai I know. I know. Si ndio maana yake? I know kuna mambo mengi sana. I know can be negative or positive. Usichukue positive tu.
Sasa
Karibu swali lingine.
this is the Ndugai I know.
This is Ndugai I know.
Sasa kwa sababu umeamua kujitokeza katika wabunge wa bunge hili kuelezea hii kadhia, hebu waambie Watanzania Ndugai unayemjua ni yupi?
Si wakati wake sasa hivi nimesimama hapa kuja kuelezea kazi aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuleta 1.3 trillion mkopo wa masharti nafuu asibezwe na mtu yoyote. That's why I'm here. Mwingine hapo nyuma,
Kuongezea hapo uliposema kwamba this is Ndugai I know, maana yake ulikuwa kama una support kile ambacho alikiongea wakati huo.
wewe ndio umesema, lakini mimi nilisema this is Ndugai I know. Swali lingine,
Mimi nilikuwa nataka kufahamu kutokana na mkopo wa trilioni 1.3 kwa wananchi wako wa jimbo la Kawe wamefaidika vipi?
huyu mtu ameuliza swali material sana, amesema kutokana na mkopo wa 1.3 trillion wananchi wa Kawe wamenufaikaje? Kwanza mimi nilifurahi distribution ya mama. Mkopo ule serikali ilisuggest namna ya mgawano, na namna ya mgawano ule ukapelekwa kwenye kamati ya bajeti ya bunge. Kamati ya bajeti ya bunge ikajadili na ikapitisha huo mgawanyo. It was very smart. It is for the first time that we took the money and the distribution was very smart. Na kingine, mama alivyotafasiri mkopo ametafasiri vizuri. Anasema kama ni mkopo wa COVID basi tujenge mashule, kuwe na madarasa mengi, ili ikitokea social distancing wanafunzi wakiwa na madarasa mengi wanaweza kupata social distancing. Cha pili, tujenge mahospitali ili panapotokea COVID watu watibiwe. Cha nne, tununue vifaa tiba inapotokea wagonjwa hao wakatibiwe. Kwa hiyo difference ya tafasiri yake ya mkopo ilikuwa nzuri, tofauti na nchi zingine ambazo wananunua mkopo maski zote. Lakini this person kwa maana ya rais, tafasiri yake ya mkopo uende wapi imeleta mantiki sana kwa mkopo na kwa watu. Kwa hiyo Kawe tumejenga mashule, madarasa ya kutosha mengi mengi hujawahi kuona kuliko wakati wowote. Kwa hiyo this is why I say ni vibaya kubeza hiyo 1.3 trillion ambayo imepitishwa na bunge la Mheshimiwa Ndugai. Mtu wa tano
Mimi naitwa Alpha Wao, natokea TBC.
unaitwa
Naitwa Alpha Wao, natokea TBC.
Alpha wao, unatokea TBC. Karibu swali.
Kwa kuwa Mheshimiwa Job Ndugai ameomba msamaha na nyinyi viongozi wa dini mmekuwa mkituhubiria juu ya msamaha, huoni ni nafasi yako kumwombea pia msamaha na akasamehewa?
Swali lako ni kwamba kwa kuwa Job Ndugai ameomba msamaha na mimi ni kiongozi wa dini ambaye msamaha ndiko unaishi, kwa nini sasa si wajibu wangu kumwombea msamaha Job Ndugai? Nataka nikufundishe kanuni ya msamaha. Ukimsamehe mtu sio lazima muwe wote tena.
Mnaweza kusameheana na mkasema tumesameheana ili tusiumizane, tusiwe pamoja. Na hiyo ndiyo nashauri. Msamaha ule umepokelewa na hisi, lakini namshauri asiwe pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Swali la nane.
Na mimi naitwa Ahmad Said Mohamed.
La sita. Bado sita tu, sawa. Hata kusema la pili, mimi najibu yote. Ndio la sita kaka.
Mimi natokea Macho Media Online TV.
Unatokea Machumita Online TV, karibu.
Macho Media Online TV. Macho Media.
Macho Media.
Yes, eyes.
Macho Media Online TV, karibu swali.
Naam, swali langu kwamba nilikuwa nataka nijue kuna uhusiano wote katika kazi yako ya utumishi na kile kinachoendelea, kwa sababu na wewe pia ulipewa suspension kufika kule bungeni.
Kwanza ni noti. Hakuna uhusiano kati ya mimi kuzuiwa kwenda bungeni na Job Ndugai kumsemesha Mheshimiwa Rais asiyofaa, kwa sababu mimi sijamtuma. Unaelewa eh? Hakuna uhusiano. You cannot connect the two. Kwa hiyo it is not related. Mwingine wa saba sasa. Wa saba pale ndio.
Mheshimiwa GWAJIMA, mimi nilikuwa sijamaliza swali langu katika swali langu lingine ni kwamba haya yote yanayosemekana nyuma ya pazia kwa habari ambazo ziko chini chini, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Sukuma Gang, na wewe ulisemekana ni mmojawapo wa hiyo kampeni ya kumharibia rais 2025.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda unaweza kusaidia ndani namna gani unahusika na hiyo kampeni kama ndugu anavyohusisha?
Ameuliza kwamba kulikuwa na Sukuma Gang ambayo kazi yake ni kumharibia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na unaniambia kwamba na wewe unasemwa ndiyo kiongozi wa Sukuma Gang. Sasa ndio nina prove sasa kwamba mimi sio kiongozi wa Sukuma Gang. Ndio maana namtetea Mheshimiwa Rais. Nimekuthibitishia sasa. Mwingine wa tisa.
Rais Ndugai atakuwa ametumwa na mtu.
Ongea kwa sauti brother.
Rais Mheshimiwa Job Ndugai atakuwa ametumwa na mtu amsema rais vibaya.
Swali lako.